Naam, Januari 26, 2025. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni super na another nyingine exclusive interview kubwa na inaruka kupitia hapa hapa Icon TV. Nipo na Shabani Itutu. Yeye ni mwenyekiti wa chama cha siasa Tanzania, chama cha ADC, na tumepata baraka za kuwa naye leo kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV, na tuna mambo mengi mazuri ambayo tunakwenda kuzungumza naye. Ni mwenyekiti mpya wa chama cha ADC, na nikasema tuweze tupate nafasi pia ya kuweza kuzungumza naye. Hana mipango gani na ni mwaka wa uchaguzi huu kuelekea 2025 Oktoba. Wao kama chama cha ADC kwa ujumla wamejipangaje na mipango yao ni ipi? Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, habari ya saizi?
Naam, nimefurahi kuwa na wewe hapa na tukushukuru pia kwa sababu kwa mara yetu ya kwanza tunakuja kuzungumza na wewe kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV.
Asante, nashukuru sana kwa kweli. Leo nataka niwaeleze kwa nini sisi ADC tunaitaka katiba mpya. Tunaitaka katiba mpya si kwa sababu ya uchaguzi peke yake. Tunaitaka katiba mpya kwa sababu utawala wa hii nchi uko juu ya mihimili ya dola. Kwa hiyo unapoona utawala uko juu ya muhimili wa dola, CCM unavyoiona na ukubwa wake wote huo, haina ujanja kwa vyama vyetu hivi, hata kama ukiviita vidogo, tukisimama nao lazima tuwatoe kwenye uchaguzi. Sasa kinachowasaidia wao ni kwa sababu wameijenga CCM juu ya mihimili ya dola. Yaani ukimuona polisi umemuona CCM mwingine. Ukiwaona jeshi umewaona CCM mwingine. Na leo kuna clip moja inapita, tutaiangalia mimi na wewe hapa ninayo ya nimemuona kanali mmoja, nafikiri kama sio nafikiri ni jenerali mmoja anasema kwamba tunakwenda kwenye mwaka wa uchaguzi, yeye ana chama chake ndani ya moyo na wengine wana vyama vyao ndani ya moyo. Kwa hiyo kila mtu ahakikishe amani inakuwa sawa. Tunasema sawa, lakini sio sehemu ya jeshi kwenda kusemea haya mambo. Sehemu ya jeshi ni kazi ya kulinda mipaka ya nchi. Ukiona kama jeshi linaweza kuingilia na kuanza kusema maneno haya, tayari hiki kinachokisema cha kwamba Chama cha Mapinduzi kimejikita kwenye mihimili ya dola, hii ndio unaanza kuyaona maana yake inamaanisha nini. Kwa tunaomba sana tupate katiba mpya ili kuondoa nguvu za Chama cha Mapinduzi kuendelea kuwa juu ya mihimili ya dola, kwamba leo mwenyekiti wa CCM wa wilaya anaweza kumwamrisha OCD. Mwenyekiti wa CCM wa wilaya anaweza kumwamrisha askari yoyote afanye kile wanachotaka, ili mradi tu yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mkuu wa wilaya ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, ni mwanasiasa, unaona ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kazi yake kubwa ni kwenda kuamrisha ma OCD, kuamrisha kamati ya ulinzi na usalama ikiwemo na wanajeshi, ndio kamati za ulinzi na usalama hizo, kuhakikisha kile wanachotaka kukifanya wanakifanya kama chama na sio kama serikali. Kwa tunataka sasa tupate katiba mpya, tuwaondoe wakuu wa wilaya, tuwaondoe wakuu wa mikoa. Hawa ndio tatizo kwenye chaguzi zetu hizi. Unakuta mkuu wa mkoa naye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, lakini ni mjumbe wa NEC. Mfano nitakupa mmoja tu. Mkuu wa wilaya ya Ilemela ni mjumbe wa NEC, lakini ni mkuu wa wilaya, manake ni kada wa Chama cha Mapinduzi, yupo kwenye kamati ya ulinzi na usalama. Unatarajia nini mnapoingia kwenye uchaguzi na huyo mkuu wa wilaya Ilemela ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na ni kada wa Chama cha Mapinduzi atatenda nini? Lazima atende haki kwenye chama chake. Kwa tunataka kuiondoa CCM kwenye mihimili ya dola, na ili tuiondoe ni kufanya mabadiliko ya katiba haraka sana ili tuweze kupata mafanikio. Na mimi nasema bado tunao muda. Kama tunahitaji kweli kuwa wa kweli, tunahitaji kufanya mabadiliko ya katiba kwa sasa kabla kwenda kwenye uchaguzi. Sababu ninaamini kwa sababu tunao rasimu ya Jaji Warioba, tunaweza tukafanya mabadiliko ndani ya miezi miwili mbele au mitatu na tukamaliza marekebisho, kwa sababu katiba ile rasimu ya Jaji Warioba tunayo na ilishamaliza kila kitu inacho, isipokuwa ni kwenda kupitisha tu bungeni, rais akatia saini, ile katiba ikaanza. Katiba ile rasimu ya katiba ya Jaji Warioba imesema ukweli, rais hatokuwa juu ya mihimili ya dola. Umeelewa vizuri? Lakini pia patakuwa na tume ya uchaguzi ambayo haitokuwa na mkono wa rais pale. Leo unaona tunadanganywa kwamba pamepatikana tume huru ya uchaguzi, tume ambayo makamishina wake anawateua rais. Unawezaje ukaniambia tume ni tume huru ya uchaguzi wakati mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye anayemteua kamishina wa uchaguzi? Kwa bado tunasema hiyo tume yao, mimi sio, kwa kweli siamini. Hiyo tume yao hiyo wanaoita tume huru ya uchaguzi, kwangu mimi sio tume huru ya uchaguzi, ni chombo cha Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kinaendelea kuwaweka madarakani. Na mpaka sasa unavyoona bado hiyo yenyewe tume ya uchaguzi mpaka leo imelala, haishirikishi vyama vya siasa ambao ndio wadau kuhakikisha tunakwenda pamoja kwa ajili ya kufanya kurekebisha kasoro ndogo ndogo ambazo
Yasipopatikana hayo, na umeshasema kwamba tume hii ni tume hii ya CCM na watu wao, mtengee.
Kimsingi mimi nishawahi kusema uchaguzi na ingia niendelee kuyaona makosa.
Sababu unapoacha kuingia kwenye uchaguzi huwezi kuyaona makosa. Ndio maana Chadema siku nyingi walikaa nje, hawakuyajua makosa ya kiuchaguzi. Na mimi nilimshauri mpaka Mheshimiwa Mbowe, nikamwambia Mheshimiwa Mbowe, unapoacha kuingia kwenye uchaguzi huwezi kuyaona makosa ya kiuchaguzi. Ukiingia kwenye uchaguzi utaona makosa ya kiuchaguzi. Hata ukilalamika watu watajua kabisa kuna kosa hilo hapa liliona, kwa sababu alikuwa ndani ya uchaguzi. Lakini ukiwa nje ya uchaguzi huwezi kuyaona makosa ya uchaguzi. Lakini unapoingia ndani ya uchaguzi utayaona makosa ya kiuchaguzi. Kwa jambo lililopo sasa hivi ni kuhakikisha kwanza hatuendi kwanza tupate katiba mpya. Lakini kama watalazimisha tunakwenda nao hivyo hivyo. Hatuwezi kuwaacha wakaenda wenyewe wakachaguana, wakaendelea kuwatesa wananchi na kuwanyima huduma za afya, kuwanyima miundombinu kama leo unavyoona.
Sasa mnapokwenda vile vile na mnazungumza kwamba hapa kwamba yakajirudia tena makosa yale yale, nini mnakwenda kufanya?
Sisi kazi yetu ni kuionyesha dunia na wananchi. Unajua wanaoleta mabadiliko, nimekuambia hapo mwanzo kama hujanielewa, wanaoweza kuleta mabadiliko ya katiba ni wananchi wenyewe.
Lakini wananchi wamekata tamaa.
Wakikata tamaa wanakatia maisha yao tamaa. Sisi kazi yetu ni kuwaonyesha kwamba hawa jamaa mnapaswa kulala barabarani mpaka walete katiba mpya. Mnapaswa kuandamana kwenda Ikulu kumhimiza rais kwamba tunahitaji katiba mpya. Mnapaswa kwenda kufunga barabara za Ikulu, rais akae pale ndani asitoke ili awape katiba mpya. Asipowapa katiba mpya maana yake ni kwamba labda anaongoza nchi yake peke yake, sio nchi ya wananchi. Na tunasema katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema serikali itawekwa na wananchi. Na kama serikali inawekwa na wananchi kwa mujibu wa katiba hii, manake rais hawezi kuamua anayotaka yeye, akawateua makamishina na wananchi wanataka katiba mpya. Akawateua watu gani wakati watu wanataka mabadiliko? Leo kakaangu, ukitaka kuamini ni kwamba sisi tunachokitaka ni kwamba tunataka mabadiliko yafanyike haraka. Rasimu ya Jaji Warioba tunayo. Na kama hawaileti sisi hatuwaachi, tutaendelea kuwapa elimu wananchi kwamba jamani, hiki kinachofanyika sio sawa sawa. Lazima tuende nao kwenye uchaguzi. Iko siku wananchi watatuelewa, watajua umuhimu kwa nini tunawahimiza tupate katiba mpya.
Wanasema kwamba moja ya chama ambacho kilichoweza kusimama kuingiza wananchi barabarani wakaandamana na wakafanya makubwa pia zaidi ni chama cha wananchi CUF. Lakini tangu chama cha wananchi CUF kimeondoka, ile nguvu yake imeondoka kwa ujumla, hakijapatikana chama ambacho kinaweza kuingiza wananchi barabarani.
Tayari ADC imekuja itawaingiza wananchi barabarani.